Hujambo msikilizaji, karibu kusikiliza ripoti ya uchambuzi wa takwimu za watoto wiki hii. Kama tulivyokueleza awali, tunaendelea kusikia maoni ya wanaharakati na wadau wa elimu kwa mtoto wa kike kufuatia waraka wa serikali ulioelekeza wanafunzi wa kike waliopata ujauzito warejee shule baada ya kujifungua katika mfumo rasmi.
Wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya huru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua.
Kwanza ni kukumbushe takwimu zinasemaje juu ya hili. Kwa mujibu wa takwimu za elimu, ripoti ya BEST 2020 inaeleza jumla ya idadi ya wanafunzi wa kike 1135 sawa na asilimia 0.7 walipata ujauzito katika shule za msingi, ilhali shule za sekondari walikuwa 5398 sawa na asilimia 5.5 mwaka 2019. Hivyo basi, msikilizaji, kufuatia uamuzi huu wa serikali kuwarejesha shule wasichana wanaojifungua, leo tunaye afisa elimu kutoka shirika la kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania, Bi Penina Sangiwa, akieleza maoni yao na namna walivyopokea jambo hili kutoka kwa serikali.
Ni jambo ambalo tumelipokea kwa furaha kubwa na tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanya maamuzi haya makubwa ambayo yanapelekea mtoto wa Tanzania kupata haki yake ya msingi ya elimu na pia kuweza kukamilisha mzunguko wake wa elimu. Lakini pia ni sio tu tunaipongeza serikali, lakini pia UNICEF iko tayari kuendelea kufanya kazi na serikali pia na mashirika mbalimbali na wadau wote wa elimu walioko Tanzania katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaporudi shuleni wanarudi shuleni katika mazingira ambayo yataendelea kuendeleza malengo yake ya kielimu. Na kwa hiyo basi UNICEF inajikita kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ya Tanzania, Wizara ya Elimu, TAMISEMI pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba elimu ya kukinga na kujua kuhusu afya ya uzazi inatolewa mashuleni kuanzia wale wa awali, shule ya msingi na mpaka sekondari. Sisi kwanza kwetu ni kuhakikisha mtoto anapata taarifa kamili ili aweze kujibika.
Na kuacha na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, akitoa kauli ya kuwapa nafasi walioferi mtihani wa darasa la saba kurudia tena, ikiwemo na waliopata ujauzito.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani. Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu.
Kufikia hapo sina la ziada msikilizaji, kupitia ripoti ya uchambuzi wa takwimu za watoto. Kumbuka wiki hii tunasikia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali na wanaharakati wa masuala ya watoto wa kike, hususan kupitia kwenye idara za elimu. Ukitembelea katika tovuti ya Tanzania Kids Time.org utasoma takwimu hizi ambazo tayari tumezichambua kwa lugha rahisi ya kuelewa wewe msomaji. Pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Tanzania Kids Time kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Kwa niaba ya mtayarishaji wa ripoti hii Madi Rashidi, ulikuwa nami John Kabambara, nikutakie kila la heri katika majukumu yako.